55 Young Africans baada ya kupangiwa Mamelodi, mji umekuwa kimya, wanatamba Simba tu, wanaonekana kama Yanga tayari shughuli yao imeishia hapa. Performance ya Yanga, performance ya Mamelodi Sundowns inawatishia wananchi kuamua kukaa kimya ama kimya kingi kinamshinda?
Mi kwangu naona ni kwa mashabiki zaidi. Kama ukiwasikia mashabiki wa Simba au wa Yanga wanavyozungumza kuhusiana na Mamelodi, unaweza ukasema hii timu bana inawapigaga watu 10-10 bila, 8-8 bila, lakini ukiangalia kwenye record kweli ni timu nzuri, lakini kuna sehemu na wao wamekosea, wamefungwa, kuna sehemu wamekosea, wamekwama, hawajafika kwenye hatua ambayo walikuwa wanatarajia kwenda. Lakini kwa nini uingie kwenye hatua ya mtoano alafu uanze kuogopa mpinzani? Kwa nini Yanga wana sababu ya kuwaogopa Mamelodi? Unatakiwa ukutane na timu bora. Simba wamekutana na Ahly leo mpaka imefikia hatua Simba wakipangwa na Ahly wanashangilia. Kwa sababu ya nini? Wamekutana naye mara nyingi. Wameshajua kama nilivyosema weakness na strength yake. Yanga walikutana na Mamelodi ambayo ilikuwa tofauti kama unakumbuka CCM Kirumba ile. Lakini Mamelodi walikutana na Yanga iliyokuwa tofauti. Kama tunaamini Yanga sasa hivi ndio timu iko ina performance nzuri zaidi, basi mimi naona pia ni nafasi nzuri kukutana na Mamelodi na kuitangaza Yanga vizuri sana. Kwani unafikiri sasa hivi Simba kwa nini imekuwa maarufu zaidi Afrika? Imekuwa maarufu zaidi kwa sababu imevuka, imeenda kwenye group kwenda toka, imetoka robo final, yani group stage kwenda robo final ikiwa kundi moja na Ahly. Mara nyingine imevuka kutoka group moja na Ahly tena ikiongoza group kwenda robo finali. Kitendo cha kutoa sare ya kuifunga Ahly ndio ni sehemu ya kuitangaza sana Simba. Sasa Yanga kama wanataka kujitangaza na wanaamini ni timu ambayo ina ndoto za kusonga mbele, waigonge Mamelodi. Na nafasi ya Yanga kama nilivyosema kwa Simba, Yanga kufanya vizuri kuvuka kule South Africa ni kushinda kwenye uwanja wa Mkapa. Inawezekana, inaweza ikawa ni siku nzuri kazini kwa Yanga na siku mbaya kazini kwa Mamelodi. Mamelodi kiukweli ukitajia wale wachezaji wao majina kina Allende, Mokwena, Mudamu, mzee wa kutiririka, kwa kweli kama haujakaa vizuri unaweza ukaanguka ukafa kwa pressure.
Kwena Mdamu
Lakini nataka nikwambie those are the footballers. Yanga same na wenyewe wanaweza kucheza, wana wachezaji wanaweza kulilenga lango la Mamelodi wakafunga, wana wachezaji wanaweza wakazuia wachezaji wa Mamelodi wasifunge. Lakini nataka nikwambie badala ya Yanga kuogopa, wanatakiwa wajiandae. Yaani unajua sasa hivi hata ukimwambia mtu na mtu akiona hivi nahojiwa ukamwambia bana Yanga wanaweza wakapambana Mamelodi, unaambiwa mtu anasemaje unajua? Anageuka pembeni, anaona kama vile unamdanganya. Lakini kama umefikia stage waliofikia Yanga, wanasema aluta continue, maanake safari lazima iende mbele. Na Yanga mimi naamini kama wakitulia, wakajiandaa, wakapania, wakasema sisi tunataka kucheza hii mechi na tunataka kufanya vizuri, mimi naamini kuna kitu wanaweza wakatengeneza kikatushangaza watu wengi sana. Na inawezekana kuna watu leo wasijisifie Yanga, baada ya hiyo mechi kama watakuwa wamejipanga, watakwambia hivi, mimi nilijua kwa sababu naiamini Yanga.
Mamelodi tokea amekuja Tanzania ametoa sare 3-3 dhidi ya Young Africans 2001, lakini alipokuja juzi dhidi ya Azam FC ametoa sare ya 0-0. Hajawahi kupata alama tatu katika uwanja, katika ardhi ya Tanzania. Hii unaizungumziaje?
Kwa maana ya kwamba tuna timu ambazo zinaweza zikapambana naye Mamelodi. Ingawa mimi kwenye records nilikuwa naziangalia na nimeonyesha leo studio Global Radio. Unajua kwa misimu miwili Mamelodi wameshinda mabao mengi wakiwa ugenini. Tulijaribu kuangalia nafikiri mechi kati ya Belouizdad.
Alikuwa
Belouizdad kule kwao wamemshinda 2-1. Huku South Africa 2-1. Ugenini wameshinda 3-1. Wamecheza tena na mechi na timu nyingine, ugenini wameshinda 4, kwao wameshinda 2. Kwa hiyo ni timu ambayo pia
hata hapa kwa Mkapa CD alikula 4 na Mamelodi alitumiaga uwanja.
exactly. Yeah, wakitoka nje wanakuwa hatari zaidi. Kwa maana ya kwamba ni timu ambayo pia inawezekana inaweza kucheza zaidi ugenini tofauti na timu za kaskazini. Philosophy ya kaskazini, timu ikitoka nje zaidi inakuja kudefense na kufanya counter attacks. Wana defense, wanafanya counter attacks. Lakini Mamelodi wao wakitoka nje wanacheza mpira wao, wanasambaa. Na uzuri wa Mamelodi nafikiri wewe umeona ni namna wanavyozishambulia zile spaces, namna wanavyo haraka yao katika kutoa pasi, accuracy yao walionayo, lakini pia ubora wao wanapopata nafasi za kufunga. Wanaweza kupata nafasi chache na wakazitumia, lakini ubora wao pia kwenye kudefense. Lakini bado nataka nikwambie ni timu ambayo nikiamini inaweza kupata sare, Ni timu ambayo inaweza kushinda, ni timu inaweza kufungwa. Na jana imepata sare ya 1-1 ikicheza na SuperSport. Okay, SuperSport sio timu nyepesi, lakini huu ni mfano wa kuonyesha kwamba mkikaa mkacheza vizuri mnaweza mkafanya vizuri. Level ya kombe la shirikisho Yanga wataweza kuitofautisha sasa hivi. Wamecheza na Marumo. Wale hata Yanga waliopangiwa Marumo walishangilia wakapiga makofi. Wameambiwa ni Mamelodi, watu wamechanganyikiwa. Lakini hiyo ni level ya Champions League ambayo Yanga ninaamini hiyo hofu itatoka kama wataingia uwanjani wakacheza na Mamelodi na wakafanikiwa kupata sare au kuwashinda. Haya yote mimi nakwambia inawezekana. Yanga wakitulia wakasema tunakwenda, tuko tayari, wanaweza wakafanya vizuri. Ombi langu mimi ni moja tu. Tanzania imeandika rekodi ya kuwa moja ya nchi chache za Afrika kuwa na timu mbili. Hii rekodi huku kusini labda kama wanayo South Africa, lakini nafikiri ni kaskazini pekee, na hasa ni Morocco, Egypt, sikumbuki na nchi moja kama ninaisahau. Lakini baada ya pale wameandika record, sasa watatuletea Watanzania Club of the Century labda leo, afu best club kwenye performance kesho, au leo Mamelodi, kesho Ahly.
Mabingwa wa Football League.
Yaani nataka nikwambie hivi, Afrika nzima kimpira itakuwa inaangalia Dar es Salaam kwa siku mbili mfululizo kwa maana ya mechi, lakini inawezekana siku nne nyuma au tano kwa maana ya maandalizi. Watu wote watakuwa wanaangalia Dar es Salaam kwa sababu wenye mpira wao wako Dar es Salaam kucheza na Simba na Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tuendelee kuwapongeza viongozi wa Simba na Yanga kwa hilo tu, lakini tuongeze kuwapongeza TFF kwa kuwa na ligi ambayo imetoa timu mbili bora kwenye hatua hii, lakini tuwapongeze pia wadhamini wa ligi hii NBC Premier, NBC Bank kwa kiki ambacho wamekifanya, kwa sababu kuletewa hizi timu mbili ndani ya siku mbili si jambo dogo. Sasa kwenye ombi langu ni hivi, mashabiki wa Yanga kama wao wataanza kucheza Jumamosi, wakaujaze uwanja, tuionyeshe Afrika kwamba timu za Tanzania kuwa hapa sio kubahatisha. Simba kama watacheza siku inayofuatia, wakaujaze uwanja kuziunga mkono timu zao kutokana na hatua waliofikia. Na kama mlikuwa mna hofu ya Mamelodi, basi nendeni mkaitishe siku hiyo kuwa wengi na kuishangilia timu yenu. Kama Simba bado walikuwa wanajiamini kwamba kuna kitu walikosea kuhusu Ahly wanaweza kukirekebisha, basi wajitokeze kwa wingi waende wakaitishe siku ile Ahly, kwa sababu tuna uwezo aidha wa kupeleka timu moja nusu fainali au timu zote nusu fainali. Na tukipeleka timu zote nusu fainali, bahati nzuri zaidi hatuwezi kukutana. Kwa maana yake inawezekana tena tukawa na bahati au nafasi ya kupeleka timu fainali moja au zote mbili, na fainali ikiwa ndio zote nafikiri hapo kipindi hicho pia nani K atakuwa ameshaolewa, si ndio? Lakini bado yani tutakuwa tuna furaha na tutakuwa na records, na nyinyi mtapata bahati ya kuona kitu ambacho hatujawahi kukiona katika maisha yetu ya kushangilia, kuzungumzia na kuupenda mpira.
Finali kuona kwa mara ya kwanza
Saleh Jembe, naomba tusaidie kitu kimoja.
Lakini
Mchezaji bora tu kama ya makundi ni Pacome Zouzoua kwenye Champions League ya Afrika ambao Mamelodi National Al Pestar ipo, lakini kwenye makundi mchezaji bora ambao CAF ilimuona ni Pacome Zouzoua kwenye peji zao za Instagram kwamba Pacome Zouzoua ndo mchezaji bora kwenye hatua ya makundi ya Afrika.
Walitangaza wapi kama? Mimi nataka niione.
Iko wazi, iko sehemu nyingi, hata mimi naweza kuonyesha. Nataka niambie kama asa basi sijaja nayo.
Naomba unionyeshe. Mimi kwa sababu mimi ninachojua Pacome amefunga mabao matatu. Si ndio? Nafikiri amekuwa top scorer. Lakini kwanza hakunaga utaratibu wa kutangaza mchezaji bora wa makundi. Mimi sijawahi kuona. Kama utaratibu huu umekuja ni jambo zuri, kwa sababu vitu vinakwenda vinabadilika. Lakini mimi ninajua yeye ni top scorer. Sasa kama kuna mchezaji bora wa makundi, maana yake utakao kuwa kuna mchezaji bora sijui wa robo finali na mchezaji bora sio nani.
robo finali.
Mimi sijawahi kusikia wakitangazwa hata kwenye tuzo tu za CAF sijawahi kusikia wakitangazwa. Sasa kama walitangaza CAF kweli, nafikiri tunaweza tukajifunza, kwa sababu mimi nimeona kumekuwa kuna exaggeration zile za watu wanasema wa kwetu bora, wa huyu bora, huyu amfikii huyu, amfikii huyu. Mimi singependa niingie kwenye mtego wa hilo.
Nafikiri kuliweka sawa, yani ni miongoni mwa wachezaji wapata rating kubwa ya performance kuna hatua ya makundi.
Okay, lakini hawajasema sema huyu ndio mchezaji bora.
Tuiweke, ndio hivyo mimi.
Mimi sijawahi kuona.
Yaani mchezaji ambaye ana rating kubwa, yani performance yake imedumu yani.
Okay. Performance, yes. Kwa performance perfect, nafikiri mchango wa Pacome umekuwa ni mkubwa sana kwa Yanga. Umekuwa ni yule ambao huenda tuseme kuliko ulivyotarajiwa. Na ndio maana umeona ameingia hata kwenye ile kusema yeye na Chama nani mzuri zaidi kadhalika, lakini ni mchezaji amekuwa na mchango mkubwa zaidi Yanga, na ukiangalia mabao yake mawili ya dhidi ya Medeama, kwanza yanafanana.
Lakini mtu ambaye umeona kabisa alikuwa anafanya kitu anachokijua na kiliisaidia Yanga kuondoka na pointi 1 Ghana, alikuwa na mchango ukiondoka Yanga na pointi 3 hapa Dar es Salaam. Lakini ameisaidia Yanga kafunga bao lake kubwa sana. Nafikiri moja ya mabao bora kabisa kwa msimu huu dhidi ya Al Ahly akisawazisha bao lile. Kwa hiyo ni mchezaji kwa maana ya mchango, ni mchezaji bora Yanga wamepata, na kama performance ya Pacome itaendelea hivi, maanake ana nafasi kubwa sana ya kuifanya Yanga iwe na nafasi ya kufanya vizuri katika mechi ngumu dhidi ya Mamelodi. Na